Lakini nikianzia ikiwa moja katika lile ambalo litaweza kujenga ndoa zetu, ambalo hilo hilo ndilo lilofanya ndoa zetu zivunjike au zisiwe na amani, ni pale tunapokosea kwa mara ya kwanza, pale mume anapomtafuta mke na mke anapomtafuta mume. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetutaka sisi wakati tunapotaka kuoana, basi tutafutane kwa njia ambayo kwamba ile anayotaka yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kutafuta dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tunkahu almar'atu bi arba, mwanamke anaolewa kwa kupitia mambo manne. Limaliha, ima unamuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake. Walihasabiha, ima unamuoa mwanamke kwa sababu ya familia yake, ni familia kubwa, ni familia ya kifahari.
Ndio. Ndio.
Walijamaliha, pia mtu ima humuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake. Walidiniha, ima humuoa mwanamke kwa sababu ya dini yake. Mtume Muhammad mwisho akasema, fadhfar lidhati din, basi tefuta, hakikisha, jitahidi utefute mwanamke ambaye ana dini.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Taribat yadaka, ikiwa si hivyo hutetefuta mwanamke mwenye dini, basi bila shaka mikono yako itaangamia, bimaana utafukarika. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi wanaume tukitaka kuoa kwanza tuangalie dini ya mwanamke.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hali kadhalika mwanamke anapokuja kuposwa, hivyo hivyo wazazi na mwanamke mwenyewe yatakiwa wamwangalie yule mume ambaye amekuja kumtaka mtoto wao au amekuja kukutaka wewe msichana mwenyewe, umwangalie unayo dini, unayo akhlaq. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume asema atakapokuja kwenu nyinyi kumtaka binti yenu, basi angalieni dini yake na muangalie akhlaq.
Ndio. Ndio.
Tumwangalie ibada yake uko vipi, lakini pia tuangalie na akhlaqi yake. Huenda ikawa maanake mara nyingine pia hukosea sisi katika yani kumkagua yule mume au kumkagua katika masala ya dini. Ushamwona mume amevaa kanzu na kofia, basi huyu ana dini. Ushamwona msichana amevaa buibui, mashallah, basi ndio ana dini. La, umwangalie dini yake katika upande wa kiibada na katika upande wa muamalati na akhlaq. Sasa Mtume asema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu, ikiwa hamutofanya hivyo, hamutowaozesha baada ya kuhakikisha kuwa mume ana dini, basi bila shaka takun fitnatun fil ardi wa fasadun arif, itakuwa ni fitna katika ardhi na ufisadi uliokuwa wazi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe wakati tunapotaka kuoana, basi tuhakikishe tumeangalia dini na akhlaq. Hili litaweza kupunguza mashakili mengi katika ndoa. Tusipofanya hivyo, basi bila shaka mashakili ndio haya ambayo sisi tuyakuta. Bibi ikawa yeye hajui majukumu yake kwa sababu hana dini, hana akhlaq. Halikadhalika mume akawa hajui majukumu yake kwa sababu ya kutokuwa na dini, na pia akawa yeye hana akhlaq. Naam.
Okay.
Naam, Sheikh Haji.
Naam.
Tukianza pengine mada yetu kwa ukamilifu, tukianza ni kwamba kwa nini mimi nataka kuoa au kwa nini mimi nataka kuolewa? Kama wasema ndugu yangu, ni kwamba jambo hili lina au makosa yanapatikana pale mwanzo wa kutaka kulifanya ile jambo.
Ndio.
Kwa sababu mfano kama mimi nasoma, kwa nini mimi nasoma? Umeenda shule, umeenda madrasa, kwa nini mimi naenda madrasa? Naenda kusoma. Nataka nini katika ule kusoma? Kwa hiyo una lengo ambalo kwamba unaolenga katika ule kusoma. Kwa hiyo na mimi ikiwa nataka kwenda kuoa, kitu gani kimenifanya kwenda nataka kuoa? Je, ni hisia kwamba zimenileta kwenda kuoa ili nikamalize zile hisia zangu, shahawa zangu, matamanio yangu, au nataka kuoa kwa sababu watu ni mwanamume nataka kuoa, au nataka kuoa kwa sababu niko na mali nataka fanya, nataka kuoa. Ni mpaka sababu ya kutaka kuoa iwe ni ujue ni sababu gani nataka kuoa na mimi kwa sababu gani nataka kuolewa. Kwa sababu Uislamu alhamdulillah, kama watuambia Mtume sallam ni kwamba taraktum fi mahajjatin bayda, nimewacha katika njia ambayo kwamba iko nyeupe, iko wazi, iko safi.
Naam.
Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mtana. Kwa hiyo ndio amesema kwa mtana, kwa sababu Mchana usiku utakuwa pengine ukiingia na giza, watafuta wapi kushika wapi pale, lakini mchana hakuna habari ya giza, ni kwamba waona kile kitu kisawasawa. Sasa hakuna jambo ambalo kwamba liko katika ulimwengu ambalo lina manufaa kwa mwanadamu isipokuwa Uislamu limezungumza. Hakuna jambo ambalo kwamba lina madhara kwa mwanadamu isipokuwa Uislamu umezungumza. Isipokuwa ni sisi wenyewe tu ndio twajiingiza katika shida na katika matatizo kwa kutofuata au kwa kutoangalia ile dini. Na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba pia wala tulku biaidikum ila tahluka, wala msijiingize katika majumba yenu kwa kufanya nini? Kwa mikono yenu. Msijiingize katika matatizo kwa mikono yenu. Ni kwa sababu mwanadamu unataka kulifanya jambo, kwanza uliangalie, mimi nataka kufanya jambo hili, je, mwisho wake itakuwa vipi? Mimi nitakufanya jambo hili, lengo langu la kufanya jambo hili ni nini? Mfano walioweka studio, lengo lao lilikuwa nini? Ni kwa sababu ijulikaniwe kwamba ni wameweka studio, au lengo lao lilikuwa ni kuweza kufahamisha umma kwa matukio ambayo wanafanya nini yanaendelea katika ulimwengu na katika society yetu, ili vipi wataweza watu wafaidike na kujua matukio ambayo pengine hawezi kuyajua matukio kama yale.
Ndio.
Kwa hivyo kuna lengo la mimi nataka kuoa, au kuna lengo la mimi nataka kuolewa, kama ulivyosema, kwa nini mimi nataka kufanya jambo fulani, ikiwa ni biashara, ikiwa nini. Na Uislamu umetufundisha ni kwamba mfano mimi nataka kwenda haji na pengine nimepata uwezo wa kwenda haji na sina ufahamu wa hija, lazima utafute mtu ambaye ataweza kukufahamisha haji kuna nini, yapi ambayo kwamba yatakaniwa, yapi ambayo kwamba ni wajibatul haji, yapi ambayo kwamba yatakuwa ni faradhi kwa kweli kuyafanya katika hija, yapi ambayo kwamba ni sunna kwa kweli kufanya katika nini, katika haji, katika amali kama ile, siku gani au mali gani patakaniwa ufanye mambo kama yale. Ndio unapokwenda katika haji au kwenda kuhiji, itakuwa zile yanayotakiwa zake, nguzo zake zote wazijua ni kitu gani, japo kuna wale wenye kulekeza, lakini na wewe takana umesoma zile shuruti za kufanya wewe. Kwanza sharti gani ambayo imenilazimu kwa mimi niende hija? Je, nende tu hija hivi hivi, nipata mali nende hija tu hivi? Mpaka uzijue, je, sharuti au hapa ilipofika imenilazimu mimi kwenda hija. Kwa hivyo na mimi nataka kuoa, kitu gani? Tuseme kawa mimi mwanamume nataka kuoa, lazima uende uangalie, ujue majukumu yako kama mwanamume katika hali, katika ndoa kama ile.
Ndio.
Mimi mwana majukumu yangu ni yapi? Au ni kwa ni mwanaume tu basi mimi nitakuwa ni mwanaume tu katika ndoa kusema kila kitu, kwa sababu tulishaambiwa kwamba arrijalu qawwamuna an-nisa, ni wasamizi kwa wanawake. Basi mimi jambo lolote mimi lazima nifuate, mimi lazima ni mwenye kusema mimi. La, ujue wewe inaposema arrijalu qawwamuna an-nisa, wengine kama wanasema, wengine huelewa kwamba basi mimi ndio kichwa, na taban kwenda ndio kichwa katika, kwa sababu ndio mwongozi katika nyumba kama ile.
Ndio.
Lakini uongozi ule hauwi kwa kufanya wewe ukawa dikteta katika ule uongozi, kwa sababu unapooa yule si mwanamke, si mtumwa wako, bali ni partner wako katika maisha. Mkae mshauriane. Inaweza kwamba haina maana kwamba ikiwa mimi ni mume siwezi kumshauri mke wangu. Majukumu yangu ni yapi kama mwanamume katika ndoa? Nikiwa mwanandoa na nimekubali nimekuwa mume, majukumu yangu ni yapi?
Kwanzia hapo kwanza tujue kwanza majukumu ya mume ni yapi, alafu ndio baadaye uweze kujigamba na kujipiga kifua kwamba wewe ni mwanamume.
Ni yapi majukumu ya mume? Wewe ni mwanamume, sio basi watu wameoa na mimi nimefanya nini? Nimeoa, kisha ile majukumu yako huyatekelezi. Ndio yale matatizo yanayopatikaniwa katika majumba. Au kama alivyosema ndugu yangu kwamba ni ile misingi ya kuweza kuoa haikufuatiliziwa. Ni kwamba tumeonana katika mitandao kama tulivyokuwa leo, nimekupenda, unipenda, nitumie picha yako, umekutumia picha yangu, basi tuonane, au sura nimeshafanya nini, nimeshazipenda, basi moja kwa moja naja kuoa. Na Uislamu umetuambia tufanye ndugu yangu, tuchunguze.
Uchunguze,
Ndio.
Umeshaona?
ukague kabla ya kuchagua.
Ukague. Sio kinachokuja ni sio kile cheupe, sio kile kinganacho ni cheupe. Wana Waswahili wanasema hivi.
Kidogo kidogo Sheikh wangu, kabla hujaendelea, ni samahani kwa kukatiza, lakini hapa kwa kukagua hili la kwamba tukisema kwamba mwanamume anafaa kague kwanza
Niambie.
Si mwanaume peke yake, mwanamke pia.
Ile hata mwanamke. Huku kukagua nafikiri ndo kunaleta hizi purukushani zote za mtu kukaa na mwanamke na labda hajamuoa ama atakuwa katika mahusiano. Manake ukimuuliza atakwambia shekhe wangu aliniambia nikague.
Ndiyo.
Kukagua vipi huko?
Kukagua ni uiangalie foundation
Tayeb.
Ndio.
ya yule mke ambaye wewe wataka kumuoa, au ni utizame foundation ya yule mume ambaye amekuja kutaka kukuoa. Na kulijua hilo au kuweza kufanya ukaguzi huo, utaufanya kupitia familia yake, utaufanya ukaguzi huo kupitia marafiki ya yule mume au mke, halikadhalika zile sehemu ambazo labda alikuwa yuwafanya kazi. Bil ikhtisar, utakwenda kwa kila yule ambaye amemzunguka yule ambaye wewe wataka akuoe au ama umuoe. Lakini sisi tunakosea, unakwenda kwa personality, yani kwa yule mume mwenyewe moja kwa moja au mke, na ukatosheka na uzuri wa sura zake na umbile lake pamoja na tabia zake mzuri ambazo zimedhihiri mbele ya macho yako, bila kujua kama nyuma yake kuna tabia mbovu ambazo zimejificha zitakuja kudhihiri baada ya kuoana.